Kwa kuna vitu usipokaa sawa sawa, unaweza ukafikiri ni mafundisho tu ya kawaida, lakini unayachukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mara nyingi najaribu kukufikirisha, nasema hivi, umeshawahi kujiuliza kwa nini neno la Mungu hilo hilo wengine linawafanya wanakuwa na nguvu za Mungu, wengine wanakuwa hawana nguvu za Mungu? Neno la Mungu hilo hilo, wengine wanajaa roho, wengine wanajaa umbea. Neno hilo hilo watu wamelichukuaje neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana nilikwambia wewe sio mtu wa kawaida, na ndio maana hutakiwi kujiweka kwenye nafasi ya watu wa kawaida. Haitakiwi ujiweke kwenye nafasi ya watu wa kawaida, na ndio maana hata namna yako ya kufikiri lazima ubadilishe namna ya kufikiri, lazima ubadilishe namna ya kufikiri. Usifikiri kwa habari ya vitu vidogo, lazima uanze kufikiri kwa habari ya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako lazima uanze kutazama vitu vikubwa, lazima uanze kutazama vitu vikubwa. Itakuwaje? Kama wewe ni mfanyabiashara, lazima uanze kutazama kampuni zako, namna utakavyoweza kuziendesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima uanze kutazama vitu vikubwa, kwa sababu Mungu hakutuingiza kwenye vitu vidogo. Na ndio maana mara nyingi namtolea mfano Elisha, wakati ameambiwa na Eliya, omba chochote utakacho. Hakuomba kitu kidogo anachokijua au alichowahi kukiona. Aliomba kitu ambacho hata Eliya mwenyewe hajawahi kukiona. Aliomba kitu ambacho hata Eliya mwenyewe hajawahi kukitumia. Na ndio maana Eliya aliposikia akasema, umeomba jambo gumu. Ni kweli naweza kuomba moto ukashuka. Ni kweli naweza kuomba Mungu akashuka. Ni kweli naweza kuomba mvua ikafungwa miaka 3.5. Naweza kufanya hivyo. Lakini alichokiomba Elisha kilikuwa cha tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Elisha alianza kufikiri mambo makubwa ambayo hajawahi.